Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini ni kauli ya Zelensky ambayo anasema Ukraine kushinda vita ni sharti ishambulie Urusi, akiamini kwamba mashambulizi makubwa ya Ukraine katika ardhi ya Urusi yanastahili na yataweza kusababisha ushindi wa Ukraine. Bado rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaamini kwa Ukraine kushinda katika vita ambavyo vinapiganwa na moja kati ya mataifa makubwa, magiant katika vita vya ulimwengu, Urusi. Mataifa magharibi yenyewe yameitazama Urusi kwa jicho pana zaidi, huku wakitaka kuungana kwa pamoja ili wapambane na Urusi. Lakini Zelensky anaamini kwamba kama ana silaha za kutosha ataweza kuishinda Urusi. Ndani ya miaka mitatu ya vita ni Urusi ambayo imeteka maeneo mengi ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na eneo la Donbas ambalo ni asilimia 20 ya nchi nzima ya Ukraine. Rais huyo wa Ukraine sasa anasema kuwa nchi yake inastahili kuchukua hatua zaidi za kujilinda tu dhidi ya mashambulizi ya Urusi na badala yake inastahili kushambulia ili kuweka shinikizo na kuifanya serikali ya Rais Vladimir Putin kuamuru majeshi yake yarudi nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha amani inakuwepo, akiamini mashambulizi hayo ndiyo ambayo yataipa ushindi Ukraine. Akizungumza wakati wa hotuba yake ya video ya kila jioni kupitia mtandao wa Telegram, Zelensky anasema Rais Vladimir Putin wa Urusi haelewi chochote isipokuwa mamlaka na mashinikizo. Matamshi haya ya Zelensky yanakuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amekuwa akitafuta suluhu la kufikia mwisho wa mzozo huo, akiandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social kuwa ni vigumu kushinda vita iwapo hautavamia nchi ya yule aliyekuvamia. Sasa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameibeba kauli mbiu hii ya bwana Donald Trump akiamini kwamba lazima aende akashambulie katika ardhi ya Warusi, na ndio maana amekuwa akiomba silaha kila wakati kutoka katika mataifa ya magharibi, akiamini ana uwezo, ana jeshi lenye uwezo wa kuweza kufanya mashambulizi hadi katika ardhi ya Warusi. Lakini kumbukwe wakati wa utawala wa Joe Biden alipokuwa akimalizia, alipewa makombora ya ATACMS na yale ya Storm Shadow ambayo yalitoka nchini Uingereza, makombora yaliyotengenezwa kwa msaada kati ya Uingereza na Ufaransa. Lakini licha kutumia makombora yote hayo, Urusi bado ilibaki kuwa na nguvu na iliweza kufanya mashambulizi mazito hadi ikafikia hatua ikatumia kombora lake kama majaribio, kombora lake jipya la Oreshnik ambalo lilizua gumzo Ulaya nzima pamoja na ulimwengu. Sasa Ukraine inaendeleza mashambulizi katika maeneo mbalimbali na imeanzisha mashambulizi ya kushtukiza katika eneo la mkoa wa Kursk mwaka uliopita na hata katika siku za hivi karibuni, ila uvamizi huo haukudumu kutokana na mifumo mizuri ya kujilinda ya Urusi, lakini kutokana na namna ambavyo Urusi inapambana katika uwanja wa vita. Mtazamaji wa The World News, huyo ndio Volodymyr Zelensky. Bado imani yake inamwambia akiwa na risasi za kutosha, akiwa na silaha nzito, ataweza kupata ushindi mbele ya Warusi. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri duniani.